Wazee wa eneo la Kabondo Kasipul alikozaliwa aliyekuwa mbunge wa Kibra Ken Okoth wanasema kuwa ibada ya utakaso ni sharti ifanywe katika jamii hiyo kutokana na kuteketezwa kwa maiti ya marehemu. Hata hivyo, familia ya Ken Okoth imejitenga na shughuli hizo na kusema kuwa itaandaa maombi nyumbani kwa mamake.
Ikiwa ni siku tatu tangu kuteketezwa kwa mwili wa marehemu Ken Okoth, jamii katika eneo bunge la Kabondo Kasipul bado imesalia na maswali chungu nzima kuhusu kukiukwa kwa mila na desturi. Jamii hii ikitarajia kuwa Okoth angezikwa karibu na alipolazwa babake.
Okoth might have thought that was wise as a modern man, but the spirits do not actually haunt the dead. It haunts the living. But I believe the aspect of thinking to have buried something, they talked of banana, so that there's a grave, and grave is a mark.
Kwa mujibu wa mzee wa jamii Apollo Bwana, licha ya maendeleo kushuhudiwa duniani, kuna baadhi ya tamaduni ambazo zimesalia tangu jadi.
The way it used to happen, even if you are eaten by an animal in the forest and the clothes are found, clothes will be brought and then be put in the grave. That was an indication and a mark that there's a son of this home, a son of the soil has been lost.
Lakini familia ya mwenda zake Okoth inakataa kujihusisha na matambiko ya utakaso ambayo jamii hiyo inalenga kufanya. Hii ni baada ya mbunge wa eneo hilo Eve Obara na mwenyekiti wa ODM John Mbadi kutembelea familia hiyo.
The church will come here and we have a service in memory of the late Ken and bring to a closure the issues of surrounding his final resting place and let Ken rest in peace.
Huku swala kuu likiwa ni iwapo mkewe mwenda zake Okoth, Monica Ambrosino, ataridhiwa na jamii.
You get a man who matches the lady, who is also recognized by the lady, accepted by the lady, but not being forced.
Kufikia sasa, huenda familia ya mwenda zake itasalia kutuliza maswala yaliyoibuka kutokana na kuteketezwa kwa mwili wa mbunge huyo wa Kibra, Ken Okoth. Raquel Muigai, Runinga ya Citizen.